Wanafunzi, wazazi na walimu walikusanyika katika shule zao mahsusi humu nchini kusherehekea matokeo ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE baada ya waziri wa elimu Ezekiel Machogu kutangaza matokeo ya mtihani huo.
Wanaosherehekea walisema wamefuzu vyema kwa kutia bidii na ushirikiano mwema baina ya wanafunzi, wazazi na walimu.
Unafuatia mseto wa taarifa kuhusu sherehe za mtihani wa kitaifa humu nchini.
Yaweza kwenda kwenda juu, yaweza kwenda kwenda chini, yaweza kwenda kwenda chini.
I thank God because He has given me such a good grade. I did not expect, but I had hope that I would get. I thank my teachers because they have guided me. I thank my parents because they have been my greatest role models.
Siri ya hii shule yetu, we believe in focus, we believe in unity, and we believe in discipline.
First of all, I didn't know that the results were being released. Like my friend called me akanambia ni paka saa 8. So I was just sitting with my phone. Then like one of my friends told me hizo results. So like when I got it, I was thankful to Allah.
Huwa tunasema kwa kimombo ya kwamba success is a manufactured product, ya kwamba lazima tutie bidii ndiposa tufanikiwe. Nashukuru pia walimu wetu walikuwa wachapakazi na usimamizi wa shule pia ulitupatia ile support nzuri. Kwa hivyo kwa hayo tukafanya vizuri katika mtihani huu.
Personally, I was halfway, but the teachers were really encouraging. The belief they had in me was just unbelievable. They really gave me the support I needed, the encouragement when I was low, even when I couldn't believe in myself, they were the ones who believed in me most.
Our students were focused and we kept on encouraging them. So we are grateful. We were always starting with the prayer every morning before exams. So we also attribute this to God's favor.
And we're excited that last year, March, we had a mean score of 6.6. Now we have improved that to a mean score of 7.01, which is an average of a C plus. And above all, we have tremendous results with our top three students scoring an A minus.
I scored an A of 82. I was working for an A of 84, but I'm very grateful because when God decides to give you success and He gives it to you, you do nothing else but just thank Him, because it's amazing. It's very amazing.
We are very excited about the results. We have been praying that he does well and he has not disappointed us. God has answered our prayers. Yes.
Ninapongeza mamangu na babangu kwa kuwa wamekuwa nami na bado nimeshtuka, lakini nashukuru Mungu.
Hakuna kitu kubwa kwa mzazi kumpatia mtoto na yeye atupatie good results. Namwambia congratulations, yes, you have made us proud.
And we thank our teachers for the good work they did, kwa kutufundisha sana. Tunawashukuru sana na Mungu aende kuwajalia.
This was the most disciplined group in our school. Everybody who has been here for a long time actually did attest that indeed they behaved very well and they were always ready and willing to learn.
By God's grace, I've managed to attain a grade A of 84 points. And I'm so grateful to God for enabling me to reach this far, because I honestly didn't expect it.
Nimeshukuru, na as a parent I'll ensure that mahali Natalie anataka kusoma afikie, hata kama ni kwa upeo gani ama afike kwa kiwango gani ama kwa nchi gani, nitajikaza mpaka nihakikishe kwamba anafika huko na ndoto zake zote zitimie.